Gari sikuingia, akaambiwa tuingie hapa, akaingia pale ndani, akapeleka Makupa polisi. Kufika Makupa, yeye anafikiri kuandika sasa. Alipomaliza kuandika, Mhindi akatoka akaingia kwa gari yake, jamaa akapigwa jeki akatupwa ndani. Dada, tunakwambia usijifanye jiwe napoongea.
Amen.
Haya maneno yanakuhusu wewe, yananihusu mimi. Yale mambo unaona yanakutesa, hauwezi kwenda kufanikiwa kwenda mbali. Ni maneno haya nakwambia. Baada ya kufika pale na akaweka mwili kuulizwa, anasema ilikuwa na 220,000 zilichukuliwa zote. Baba akamwambia mimi sijachukua chochote, sio na CCTV, nenda muangalie. Mwili akamwacha yule brother aliyochukua ile pesa akapotea mti, akaweka ndani. Wanataka faini ya 60,000 bondi ya kushika, na hawana chochote, hakuna mtu alimfikia. Akiwa ananiambia pale nje jana akilia, kama hata mchungaji wangu alikuja akaniambia ninaenda kufanya njia kutoa, na ndiye alienda na akabadilisha maisha. Amekaa ndani tangu 2020 mwezi wa 9. Mwizi alipomweka ndani na akakata tikiti akaenda kwao India. Kesi yake iliamuliwa, bado ako ndani ya rumande. Peleka mara moja akaregeshwa, mara ya pili akaregeshwa, mara ya tatu wakampa barua polisi ambaye alimleta, nenda mshike huyu mwizi mlete. Wakaenda wakamkuta ameenda, wakasema twende tufuatilie CCTV, maana walikataa kuziangalia. Polisi ikaamurisha sisi tutaenda kuangaliwa, ikapatikana muhindi mwenyewe meneja na ule ile dada mwenye alichukua hizo pesa ndio wameonekana, lakini brother hayuko kwa CCTV, lakini yuko ndani miezi 6. Bwana asifiwe. Ako ndani, akawa ananiambia akilia, akiwa na uchungu, mpaka ikabidi mke wake akaandika kazi ya askari ya usiku. Ndio mara nyingi nakuambiaga usihukumu mtu, usihukumu mtu, bado unaishi duniani. Sasa ukamwambia huyu mama anafanya kazi sana, hana mpango. My friend, utakuja kuifanya. Usidharau mtu akiwa anaongea toka machozi. Nikamwambia kuna Mungu alikuwa na sababu, usitegemee mikono ya wanadamu. Bwana asifiwe. Nikaongea naye, nilimwombea hapo nje, sikuingia ndani, maana alipoongea nilisikia kama ni mimi nimetendewa. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu akupe kazi, Mungu akupe kazi. Hapo tumekaa kama hatujaachana, anapigiwa simu jana usiku, anaambiwa kesho njoo mahali fulani, kuna kibarua hiki kuja kufanya. Sema amen. Tukaongea, akaniambia amekuja kujua akiwa ndani ya jela, babu yake alikufa ndani ya jela kwa mambo ya kusingiziwa. Dada, watu hao walifanya mama kinyume na mapenzi ya Mungu. Danieli alipojua ukweli akaanza kufunga na kuomba kwa sababu ya taifa la Israeli. Naomba mtu leo aombe kwa ajili ya jamii yake. Usijione kuwa Maana wakiathirika, wewe unaathirika. Ukisema kama ndugu yako alifanya navyo, wacha akiteseka, watakutaja wewe kama ndugu yake. Danieli akaanza kuomba. Kunaye Mungu anaweza kusamehe dhambi za watu wanapitia leo. Tunatamani kwenda mbali, lakini kwa nini tumefungwa? Kuna watu ambao walikaa maisha kufichwa, hawakupata uhuru wa kuabudu, hawakupata uhuru wa kumtumikia Bwana. Mambo haya yakiinuka juu yao, wanasikia kuchoka na kurudi nyuma. Danieli akajitoa akasema, mimi nitaomba Mungu, nitampembeleza Mungu wangu, nitamleta Mungu kwa njia inayofaa. Akachukua dua zake mbele za Bwana, akatoa mavazi mazuri tumevaa, akachukua magunia, akaingia ndani, akaanza kumlilia Mungu. Ishukuriwe jina la Mungu kwa sababu Danieli alipokuwa naomba kwa majuma hayo yote akilia, malaika Gabrieli akatumwa na Mungu akamwambia, nenda mwambie Danieli kwa sababu nampenda sana, ni mtu ninayempenda Danieli, lakini mambo haya nitamfunulia apate kuyaelewa. Maana wana wa Israeli walikataa Mungu, wana wa Israeli walikataa kusikia maneno ya manabii, wakaanza kufanya mambo yao. Danieli alipoambia mambo haya, Danieli akachukua saumu nyingine akaanza kulia, akiwa anadua mbele za Bwana, akimwambia Mungu, wewe ni wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ukisema umesema, naomba ghadhabu yako iondoke kwa watu hawa. Danieli akiwa anajinyima mbele za Bwana, analia akiomboleza, akimwambia Bwana takasa hii nyumba, akimwambia Bwana takasa mji huu, licha kwamba watu hawa waliabudu miungu, lakini Baba nimekuja nikutumikie, hapa nimekuja nikuone. Ndio maana unaona kifo kinaposunguka kwa nyumba yenu, watu wanakufa kifo cha kufanana. Mnaulizana ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna laana ilijengwa katika nyumba yenu. Ikifika masaa mtu anakamata anashika vichwa mimba vizuri, lakini ikifika miezi 5, miezi 6, unaona ile mimba imeondoka. Si ya kwamba ule mtu ndio ana shida, shida ni wale watu walianza madhabahu walioinua yale ndio yanaleta shida. Walikataa madhabahu ya Mungu. Unaona unafanya kazi, unapata pesa, lakini ikifika siku ya kwenda kwenu haujawahi kwenda kwenu. Uko Mombasa miaka nenda miaka rudi. Nimekuja kukuambia kwamba lazima ubadilike katika hiyo roho, maana Mungu anaweza kukufungua. Unaweza kwenda kule unafikiria kwa moyo wako, maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Haijalishi kwamba watasema wataongea, Mungu akisema utaondoka, utaondoka. Bora kupatikana mtu wa kuungama dhambi, kupatikana mtu atasoma Biblia, kupatikana mtu aulize kwa wana Mtanda, ni kwa nini watu wa Mtanda wanasomanga lakini hawapati kazi? Wakienda mbali wanafukuzwa, wakienda mbali wanachukiwa. Nitajua siri kwamba hawakutaka kukaa kwa neema ya Mungu, maana tunapigwa vita. Utaweza kuelewa ni kwa sababu gani kwetu tunaolewa tunawachishwa, tunaolewa tunakaa. Ndio maana aliyesema huyu mwanamke akaolewa na wanaume 7, lakini alipojua siri akamwambia Yesu, hao wote ni wangu, itakuwaje? Yesu akamwambia kwamba hapa duniani ndipo kuna kuoa na kuolewa, lakini mbinguni hakuna cha mke wala mwanaume. Watu wote wanamwabudu Bwana wakisema hosana, hosana. Nimekuja kukutia moyo, badilisha njia zako, badilisha maombi yako, badilisha usemi wako. Wamekuzoea, hautakuwa wa kawaida. Maana kuna Mungu anaweza kufanya mlango pasipo na mlango. Danieli akaanza kulia kwa wana wa Israeli. Mama, usikate tamaa. Unaweza lia Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa, unaweza kulia Mungu kwa sababu ya yote uliolewa ndani. Mungu akaonekana, wakabaki wakisema huyu msichana alipokuja kwa hii boma anafanya tunaonekana watu. Maana wewe si wa kawaida. Mungu anakutaka wewe uongee maneno yake, utambuke baraka zake juu yako. Maana kunataka kuondoka. Mtu amwambie mwenzake tunaondoka. Mtu aguse mwenzake amwambie tunaondoka. Dawe Danieli akawaambia watu masaa haya, Danieli akasema hata sadaka zenu na kafara zenu Mungu ameziondoka. Kumbe Mungu akikukataa Bwana honi, hata ukatoa sadaka nyingi, Mungu akubaliane nayo. Anasema ameacha Sadaka zako, ameacha dhabihu zako, maana mnafanya yaliyo mabaya. Anza kurejesha moyo wako kwa Mungu wako. Kule ulikopelekwa anza kuondoka. Kule walisema ya kwamba utatoka, nimekuja kama nabii wako mchana nikwambie, tunaweza kuondoka kule tukasonga mahali Bwana anataka. Hapo penye uliko si mahali Mungu alikuwekea, hapo ni pale watu wa kweli walikuwekea. Hiyo shule ulienda, watu wanasema ya kwamba tutaona. Inakwambia ya kwamba watoto wako watafika hapo penye ulifika. Lazima utaenda mbali kwa jina la Yesu, maana wakwenda wakuenda, lakini wewe utaenda. Wakwenda wakufanya harusi, lakini wewe unaweza fanya harusi. Wanao wanaweza fanya harusi. Hata kama umeolewa, unaweza kufunga pingu yako kama umeolewa, hakuna kinaweza kukupiga, maana tukitoka kwa dhambi zao. Watu wanipigie makofi kwa Bwana na wapige nduru kwa Jehova na waseme haleluya. Sema haleluya. Pigia Bwana vigelegele shangwe na useme sema haleluya.
Hallelujah.
Danieli alipojua maneno haya akasema, enough is enough. Watu wangu wameteseka, nami nabii sitanyamaza. Wewe ni nabii katika nyumba uliyokaa ndani, unaweza tamka maneno yakatendeka. My friend, don't worry. Kuna Mungu anakujua vile ulivyo, kuna Mungu anakuelewa. Haijalishi baba yako wa kambo walifanya, haijalishi kwamba ni mashangazi. Unajua watu wanakupendaga wakati wazazi wako wako wanajifanya wanakupenda, lakini wakati baba yako anapokufa na mama yako, unaona wameanza kukuachilia. Nami nataka nikwambie, Danieli alipoangalia wana wa Israeli akajua mababu waliowacha waliwaweka katika misingi mibaya, lakini babu ya Danieli akasema, nitajinyima mimi. Akaanza kuomboleza mbele ya Mungu, akaanza kulia mbele ya Mungu, akimwambia Mungu ya kwamba haya mambo sitayakubali, ni lazima watu wasamehewe. Biblia inasema ya kwamba malaika Gabriel akamwambia, sasa masaa haya imefika, masaa ya upatanisho. Ninataka nipatanishe wana wa Israeli kupitia kwako Danieli, watu hawa wapate msamaha. Wewe ndio utafanyika upatanisho, utawapatanisha watu hawa. Ndio Mungu akawaambia, hata wale ambao walipigana nyinyi, mababu na mababu, hawataweza kufanikiwa katika maisha yenu, maana aliye upande wako ni mkuu sana. Danieli akajinyima. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafalme kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ahabu. Ahabu, maandiko yanasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia mstari wa 17 mpaka 29, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake Nabothi. Nabothi alikuwa na shamba la mizabibu. Ahabu alipomwendea Nabothi, Nabothi akamwendea akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu, nami nikupe shamba la mboga, maana iko karibu na shamba yangu. Nabothi akamwambia, sitaweza kukupatia urithi wa baba yangu. Nimekuja kuongea na watu, watu wanakula mali zenu, watu wanasherehekea mashamba yenu, watu wanakula wakiwa wakisherehekea. Ni masaa imefika, Mungu amesema nitawaburubusha wote, nitawakusanya kwa jina la Yesu. Anakuja malaika wa upanga ambaye anaenda kupigana vita kwa sababu wamekusanya juu yako. Mungu anaenda kuwatawanya, anasema ninawaondoa hao watu kwa maneno yao, hawatatulia. Kwa neno la nabii wataondolewa. Sema amen. Akasema nitawaondoa. Biblia inasema ya kwamba Ahabu alipoona maneno haya, Mungu akamtuma Eliya. Eliya akapoenda kwake akamwambia, nenda mwambie hiyo nyumba anayekaa, maana walikuwa wamemuua Nabothi. Maana maandiko yanasema kwamba aliporudi nyumbani Ahabu alirudi kama hana amani. Unajua wakati tunapigana vita hapa, si unapotoka hapo kwenda nyumbani, shetani anaondoka kama amevunjika moyo, anasema huyu mtu namna gani? Akienda na kukuta kama bado hujajiandaa tena, ndio unaona anaanza kukupiga vita. Ahabu akaenda nyumbani, Yezebeli mke wake. Unajua Ahabu hakutaka kuua Nabothi. Ahabu alikuwa amemuogopa Nabothi, lakini Yezebeli mke wake alifanya Ahabu akauawa. Ninaongea na mtu ufunuo mchana wa leo, uelewe ya kwamba anayepiga mtu sio yule ambaye amempiga, yule wa kwanza ndiye amempiga tayari. Maana Ahabu alipofika kwa nyumba aliuliza, kwa nini wewe mfalme mkubwa? Unajua kuna kitu kibaya kama naweza fika kwa nyumba mama niambie pesa, unaombea watu wanatembea, viwete vinatembea, hao watu wanakufa kwa sababu gani? Hebu gonga mtu wewe, nitagonga mtu maana mama ameniambia. Lakini mama ameleta maafa, Nyumba yake. Yezebeli alipompa Ahabu chakula akakula. Biblia inasema Ahabu akalala. Yezebeli akatoka akatengeza watu, akawapiga freni, akasema njoni muone mtu ambaye ametokana mfalme. Akakusanya walevi. Maandiko yanasema pale watu wasio na heshima, watu ambao wamekosa mwelekeo, wakakusanya wakapiga firimbi, wanatembesha ulako mzima. Njoni muone Pastor Mkanda leo amejenga permanent ya kanisa, hata friji ziko ndani, watu wanakula soda wakihubiriwa, yani wanapeleka habari nzuri, wakidhania wanaharibu, kumbe wanatangazia watu. Mtu anasema ngoja niende kule, wanakuja wanapata kuna jifisa, wanakuta friji zimekaa, wanakuta kuna maovu na zikufuria, wanaulizana kunaendaje? Na kumbe Mungu anafanya uinjilisti ya kupita kwa hiyo njia. Hapo alipoongea mambo haya, watu wakamchukua Nabothi wakamuua. Baada ya kumuua, kumbe watu wa Mungu, wakati shetani anapokugusa, Mungu anasikia uchungu kwa ajili yako.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wakati mteule anaguswa, Mungu asikiangi raha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yezebeli akapanga njama
Yes.
na akamuua Nabothi, wakachukua shamba la Nabothi. Vitu vya mteule wa Mungu viko mikononi mwa Bwana. Watainuka asubuhi wapigana wewe, wakati wanaanza vita na wewe kukutukana, na kule ndani walikuwa wameweka maji kwa jiko, katoto kanapitia kanagonga maji inakachoma mguu.
Yes. Yes.
Wanaanza kusema huyu mama, huyu mzee mzuri. Ni Mungu amesababisha. Unaongea kwa mtu asiyeongelewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Vita si vyako, vita ni vya Mungu. Mungu anafanyaga mlango pasipo na mlango.
Yes.
Haijalishi kwamba kule ulikotaka ukuenda, hata ukiwa katika nyumba yako, siku hizi watu soma kwa intaneti na kuambia hapo penye ulifikia utaondoka, utaenda. Wakisema vitu vyao watafanikiwa juu yako. Naomba Mungu huyo aliyeziongolewa na Danieli, naomba leo afanye mlango kwa juu yako. Naomba Mungu atangaze mlango wako. Waliona kana kama walizuia, waliona kana kama wamekumaliza, waone asubuhi wakiamuka ukitonga, waone asubuhi ukiinuka tena, waseme kuliendaje? Kumbe kuna Mungu yuko upande wako, kuna Mungu yuko upande wako. Waliozungumza juu yako wakiongea, tutaona. Inatangaza juu yako leo kusema ya kwamba Danieli aliposimama kuongea, Mungu alisikia mbingu ikafunguka, akawaambia watu sasa, shukeni malaika wazee kuondoa ule uovu, wale waliongea vibaya kupigana na wao, kwa sababu Danieli nabii. Mungu aseme haleluya, Mungu aseme haleluya, Mungu aseme haleluya. Kuna mtu nyumbani mwako naongea na wewe juu yako ya kwamba wanapokupiga vita, wacha wapigane hiyo vita. Mungu asimame na wewe, Mungu adili na wao, maana wewe ni mpako mafuta.
Amen.
Oh! Oh! Danieli akaambiwa imetosha. Danieli akasema imetosha. Andaa dhabihu ya jioni sasa, maana Gabrieli anakuja kuleta habari njema. Imesema Mungu akamwambia, hasa alikuwa anatoa dhabihu ya jioni. Hapo ndipo malaika walitokezea wakamwambia Haruni, vile vitu vyenu vilivyokuwa vimepotea sasa na virejeshwa mikononi mwako, licha ya kwamba ni vita ni vikali, lakini mimi niko na wewe, niko na wewe, kuna njia nitafanya kwa niaba yako. Mungu akamwambia Gabrieli, enda ukaambie Danieli, ninampenda sana, ninampenda sana, licha kwamba inaonekana ni ngumu, lakini mimi nitafanya mlango. Andiko inasema ya kwamba Ahabu aliposikia maneno haya, maneno ya Mungu ameambiwa na Eliya, Ahabu akasongea, akachukua nguo zake akararua, akachukua nguo za magunia akavaa. Biblia inasema ya kwamba akaanza kuungama mbele ya Mungu. Maandiko ya njema inasema Mungu alipomwona Ahabu akasema, Eliya, angalia huyu mtu vile amekaa, huyu mtu ameomba msamaha, huyu mtu amesamehewa, huyu mtu ametakasika na Mungu, huyu mtu amejuka. Haijalishi watu wako na kujenga.
Nimekuja kuongea na wewe, hiyo mambo unapopanga ikipanguka, basi imefika sasa ya kujipeana kwa Mungu wako. Haya maneno yale yafanyike, hata kama mzee wako hajajenga. Ninakutolea unabii leo kama Danieli, ya kwamba mwaka unapoanza mipango hiyo ifanyike, ujengewe nyumba. Wanaosema ya kwamba ufukuzwe, waanze kana wewe ukiwa umejaa mahali pale, ukifanya kazi zako, kuna mtu nyumbani mwa Bwana, utajengewa hiyo nyumba, utafanyiwa hiyo nyumba. Haijalishi ya kwamba watu wako walikuwaje, mimi nasema utafanyiwa mlango. Umekimbia imetosha, umecheza imetosha, wameongea juu yako imetosha. Nimekuja kukutabiria kama nabii wa Bwana leo, ya kwamba waliotangulia walianza vibaya, lakini Mungu anasema ukiungama dhambi zao unaweza kusamehewa. Ninaona watu nyumbani mwa Bwana, Mungu akiwasamehe dhambi za baba zao, Mungu akikusamehe na kusumbua ile roho ambayo inasimama kwa ajili ya kukurejesha nyuma, haitafanikiwa juu yako, haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Miaka yako iliyopotea itaenda kurejeshwa. Wanakutumia magonjwa ili usifanye mambo haya, inasema ya kwamba hiyo miaka waliopoteza watailipia, watalipia hiyo miaka, watalipia, watalipia kwa jina la Yesu, watalipia. Hiyo miaka watalipia, hiyo miaka watalipia, hiyo miaka waliyochukua. Maandiko inasema Eliya akamwambia hivi, Ahabu, imefika mwisho, imefika mwisho Ahabu. Ahabu alilia mbele za Bwana. Mungu akaona Ahabu akilia, akasema sasa sitamuua Ahabu, maana kila alichofanya si yeye, nitarejesha kwa watoto wake, nitarejesha kwa watoto wake, wale waliokufanyia mabaya, wale waliotamuka juu yako, wale waliofungusha maisha yako, wanafanya mpaka kwa nyumba yako hauna amani, wanasema tutaona. Ninataka nikwambie, yale mabaya yanayosema kwa mithali inaenda kurejeshwa kwa watoto wao. Si wewe tena kupigana wao, si wewe tena kung'ang'ana wao. Waliyatuma kwa mume wako, waliyatuma kwa mke wako, waliyatuma kwa watu wako. Basi inasema wewe utakapotubu na kunyenyekea, itarejeshwa juu yao, itarejeshwa kwa jina la Yesu. Waliotamka juu yako, haya mambo waliongea, kama ni juu ya anga, kama ni juu ya maji, kama ni juu ya nyumba, itarejeshwa. Hizo nyumba zitachomwa, vitu vyako vitafunguka, nyumba zako zitafunguka, mashamba yako yatafunguka, na nyumba yako itaboreshwa. Kwa maana Mungu anatangaza, Mungu anatangaza, Mungu anatangaza. Niambie mtu leo, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Hiyo maneno yao walienda kwa waganga, hiyo ni watu walienda, itafika mwisho kwa jina la Yesu. Mungu afungue mlango wa mapesa yako, Mungu afungue mlango ya mashamba yako, Mungu afungue mlango ya vitu vyako, Mungu afungue mlango wa baraka yako. Nasikia neema hiyo, nasikia hiyo neema inakuja ya Bwana kusamehe watu, ya Bwana kusamehe watu, watu kutakasika, watu kusamehewa kwa damu ya Yesu. Hakuna mlango unaweza kuzuia, hakuna njia itashikwa na adui, itashikwa na adui. Maana Mungu anaweza, maana Mungu anaweza, Mungu anaweza, anafanya hiyo mlango, pasipo na hiyo mlango kuna njia ambao Mungu anatamka waliozuia watoto wako, waliozuia nyumba yako, waliozuia kazi yako, hiyo njia yako, waliozuia kwamba watazuia, hawataweza kufikia, hawataweza kufikia, hawataweza kufikia, hawataweza kufikia. Maana Mungu anaongea, hawataweza kufikia kwa jina la Yesu, hawatafikia. Oh. Inua mkono wako. Oh my God. Bali watu wanaenda mbele za Mungu. Angalia kule ulikotoka. Angalia watoto wako vile wanapitia. Angalia mambo unayopitia. Angalia ile vitu unapitia. Angalia kile unachopitia. Musa kama ukakuja kuja. Oh my God. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Kuna Walio tayari kama mtumishi wa Mungu. Kuna watu walio tayari kulia kwa sababu ya Danieli. Oh. Mungu amenituma kwa mtu mmoja. Mungu amenituma kwa mtu nyumba hii. Haijalishi kwamba umetokelezea wapi. Angalia baba yako alipokuwa na mali nyingi, lakini zinaenda zikiisha, zingine zinaonekana hata hamuna. Unaweza regeshwa. Ulitangulia na dhambi mbele yao, ulitangulia na maneno mabaya, lakini Mungu anasema huko kwenye uliko, njia inaweza kupatikana tena. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka niende na watu walio tayari peke yao. Maana ni masaa ya kuungama, ni masaa ya kulia mbele za Bwana kwa njia ya maneno, ili Mungu akutoe kwa hiyo mambo. Mungu mwenyewe atajiteulia kazi. Mungu mwenyewe atafanya kazi yake. Hiyo vita unapitia si wewe. Mungu anajua. Wanapigana na wewe usiku na mchana. Umelinda watoto wako peke yako, lakini wewe unalinda watoto mpaka wanakusukuma. Lakini Mungu anasema ni kwamba usifadhaike. Maana mtumishi wa Bwana alipolia, akamwambia Bwana, samehe nyumba hii. Watu walisamehewa, watu walisamehewa. Kanisa, naongea na mtu mchana leo, na Mungu naongea na mtu, naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Kuna watu nyumbani mwa Bwana, Bwana ananionyesha ya kwamba wamekwisha kukata tamaa. Hata hiyo kazi unayofanya imebidi hata uingilie kazi inayokujuza kuisifanya, lakini Mungu anasema kwamba hatawahi kukuacha hata siku moja. Bwana Yesu, bila wewe, Bwana siwezi, bila wewe. Bwana